Chochote adui alichokifunga katika maisha yako, ninakifungua katika jina la Yesu. Ninafungua kwa damu ya Yesu. Huu ni mwezi wa kufunguliwa kwetu, ni mwezi wa kufunguliwa kwetu. Tumetembea katika vifungo kwa muda mrefu na sasa imetosha. Oh, jinsi tulivyozunguka katika vifungo hivyo imetosha. Na mwezi wa 8 ni mwezi wa kufunguliwa kwetu, ni mwezi wa kufunguliwa kwako, ni mwezi wa kufunguliwa kwa hiyo biashara iliyofungwa, ni mwezi wa kufunguliwa kwa hiyo kazi iliyofungwa, ni mwezi wa kufunguliwa kwa maisha yako, ni mwezi wa kufunguliwa kwa afya yako. Oh, pale ulipo Mungu akakufungue katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu ukafunguliwe. Anasema yeye aliyefungwa atafunguliwa haraka, wala hatakufa. Oh, inawezekana maadui zako walikunenea mabaya, walikupangia mabaya, na wengine wakafanya kila wanachokifanya ili ufe. Inawezekana kuna mipango iliandaliwa ili uweze kufa, lakini neno la Bwana ambalo ni neno la baraka katika mwezi wa 8 ni hili hapa, anasema wala hautakufa. Nami nakutamkia mahali hapa, hautakufa katika jina la Yesu, hautakufa kwa damu ya Yesu. Na kama walituma roho ya mauti kwenye maisha yako, kama walituma roho ya mauti kwenye maisha yako, oh, ninasimama sahihi kuikataa hiyo roho ya mauti katika jina la Yesu. Nami ninaamuru kwa damu ya Yesu, roho ya mauti ikuachie, roho ya mauti ikuachie, roho ya mauti ikuachie, roho ya mauti ikuachie, roho ya mauti ikuachie katika jina la Yesu. Na wewe hautakufa, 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 bali utaishi, bali utaishi, utaendelea kuyasimulia matendo makuu ya Bwana yalivyo mema katika maisha yako. Anasema yeye aliyefungwa atafunguliwa haraka, wala hatakufa na kushuka shimoni. Ninaamuru kila shimo la uharibifu walilokuchimbia ili udumbukie kwenye hilo shimo la uharibifu. Oh, neno la Bwana linasema kila shimo walilochimba watadumbukia wenyewe. Na katika mwezi wa 8 ni mwezi wa maadui zetu kutumbukia katika mashimo waliotuchimbia. Nami ninakuombea na ninaamuru katika jina la Yesu, shimo lolote ulilochimbiwa na maadui zako, maadui zako wakadumbukie wenyewe katika hilo shimo. Shimo la uharibifu wakadumbukie wenyewe, shimo la magonjwa wakadumbukie wenyewe, shimo la mauti wakatumbukie wenyewe. Kila shimo la uharibifu lililochimbwa katika maisha yako, maadui zako wakatumbukie wenyewe. Bali wewe ninakukomboa na ninakutoa katika shimo hilo la uharibifu, hautatumbukia humo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na mwisho anasema wala chakula chake hakitapunguka. Mwezi wa 8 hautapungukiwa na chakula. Mwezi wa 8 hautapungukiwa na chakula. Ninakutamkia mwezi wa 8 ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa neema. Oh, neema zitaambatana katika maisha yako, baraka zitaambatana katika maisha yako. Mwezi wa 8 hautapungukiwa na chakula mpendwa. Ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa neema, ni mwezi wa amani, ni mwezi wa mafanikio. Baraka zitaambatana na wewe katika maisha yako katika jina la Yesu. Acha nikusomee neno kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28. Mungu anasema Bwana ataiamuru baraka ije juu yako. Nami nakutamkia mpendwa, katika mwezi wa 8 Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, baraka za Mungu zitaambatana pamoja nawe. Mkono wako kila utakachokishika katika mwezi wa 8 kitafanikiwa kwa damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Nakutakia mwezi wa 8 wa baraka, mwezi wa 8 wa mafanikio, mwezi wa 8 wa kupiga hatua katika maisha yako, mwezi wa 8 ukawe na amani, mwezi wa 8 ukapate mafanikio, mwezi wa 8 ukacheke, mwezi wa 8 ukafurahi, mwezi wa 8 ukaongezeke na kuongezeka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea baraka hii ya mwezi wa 8 katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana na nikutakie mwezi wa 8 mwema, mwezi wa 8 wa mafanikio katika maisha yako. Amen.